Njia ya kutafuta upenyo ile ya trendi, unaona? Ina maana alimweka ELIZA kama vile njia ya upenyo ili apate nini, ustar kwa haraka sana, umenielewa?
Yeah.
Ili vitu vyake vivi vinaenda wapi viral, lakini ELIZA sio mke wake wa BIDO BIDO Star.
Kwa hiyo unaweza kutuambia kwamba yule mtoto sio BIDO BIDO Star?
Yule mtoto sio wake.
Sio BIDO BIDO Star.
Hiyo ni kweli kabisa.
Sasa huyo mtoto atakuwa ni wa nani kwa upande wako?
JR TV.
Fulani ametulia na tunakuja kuishi naye kinyamwezi sana. Inakuwaje?
Shwari.
Unyamwezi sana.
Nipo poa.
Alafu tunakuta umepoa sana mwanangu.
Unajua changamoto ni nyingi sana.
Yeah. Sasa hivi 67 for Life tunajua ulikuwa kwenye mitikasi ya mziki, lakini tunakuja kukusoma umezima ghafla. Shida nini mpaka inafika stage umepoa hivyo?
Mimi nina mingoma, sikosi mingoma 7 hivi.
Ndio.
Ipo chini tu, ila natumaini mwezi wa 7 nitaachia video kali.
Yeah.
Yeah.
Sasa hivi tulikuwa tunataka tuone kwa sababu ulikuja kidogo, ulikuja na umeme fulani hivi tukasema mshikaji amekuja yuko vizuri, lakini tumekuja kukusoma umepoa ghafla, lakini tukashindwa kuelewa sasa hapo before mshikaji alikuja yuko hivi na sasa hivi tena amepoa hivi, shida nini mpaka inafika stage unakuwa unakuja alafu unazima? Kuna changamoto gani?
Ilikuwa mambo ambayo yalikuwa bado hayajakaa sawa, ila hivi natumaini mwezi wa 7 atakuwa sawa.
Ndio. Yeah, 67 for Life tuliishi na wewe before hapo nyuma na uliongea mengi kuhusu muziki wako, ukaongea mengi kuhusu washikaji ambao unaweza kufanya nao collab na mazingira yako mengine. Sawa? Yeah. Mpaka sasa hivi mshikaji gani ambao ushatengeneza naye kwenye wale washikaji ambao uliowataja zamani, na mpaka sasa hivi mshikaji gani ambao ushamtengeneza na ukasema kwamba eti ya nikikutana na mshikaji huyu tunaweza tukafanya makubwa sana nani sasa hivi?
Na kazi na brother Stone.
Yeah.
Stone Wiz kabisa na ngoma naye. Na ninatumaini mwezi wa 7 tutaingia Buja pale tukashoot video.
Ndio.
Yeah.
Sasa hivi kwa upande wa management umekaaje? Iko vipi hiyo?
Management wenyewe hawaeleweki.
Yeah.
Yaani najibeba mimi kama mimi.
Ah, okay.
Sifanyi eti kama na management. Najibeba mimi kama mimi.
Yeah. Yeah, tukija kuangalia kwenye mitandao ya kijamii huwa hatukuoni sana ukamweka mke wako viral. Yaani hautaki sana kutangaza wife. Na tunajua sasa hivi habari ya mjini wasanii wengi wanazidi kuwaweka wake zao kuwa public. Kitu gani hatukijui hapo kumweka mke wako public sana kio?
Mke wa mtu sio biashara. Mke wa mtu ni mke wa mtu tu, sio biashara.
Kweli.
Ukiona mtu anatangaza tangaza mke wako, sio ndoa kudumu hiyo.
Sio ndoa kudumu.
Yeah, hauwezi kudumu. Na ndio maana unakuta kina Nyago siku ngapi anaoa huyu, anatangaza huyu, anatangaza huyu. Ina maana hawaeleweki wote. Na unakuta hawezi akadumu ndoa miaka 2, miaka 3.
Hauwezi akakaa kwenye ndoa kuanzia miaka 2 3 ni ngumu.
Ni ngumu sana.
Mshikaji gani ambao unaweza kukaa naye na ukapiga naye story sasa hivi kwenye mziki wetu hapa? Maana kuna washikaji wengi ambao wanakuja na wapo vizuri na kidogo kiburi kwa washikaji wengine kishapoa. Ya mshikaji gani ambao tayari ushakaa chini na ukasema huyu mshikaji tunaweza tukakaa naye na tukapiga na story na tukabadilishana mawazo?
Blaza Stone.
Blaza Stone. Mbona unamtaji sana Stone? Kwani kuna nini katikati yako na Stone?
Tuna ngoma ambayo tunaandaa.
Kwa hiyo hakuna mshikaji mwingine tofauti na Stone hivyo?
Wengine hao wapo. Wapo.
Kitu gani hatukijui kwa 67 for Life sasa hivi mpaka tunaingia 26 hivi amepoa kiasi hichi? Kitu gani hatukijui kwako?
Kuna matatizo ambayo yaliingiliana siku hizi.
Ndio.
Kwanza sister yangu alifariki.
Yeah.
Ikawa kama vile inanirudisha nyuma.
Pole sana.
Management wenyewe waliumba.
Yeah.
So ila kwa sababu mimi nakipenda, ni kitu ambacho nakipenda, niko na focus.
Ndio.
Nazidi kufocus na niko najitahidi kuzidi kuitengeneza hiyo sawa.
Yeah. Yeah, sasa hivi tukija kuangalia kwenye tasnia yetu ya hapa Tanzania pamoja na kambini Nyarugusu, kuna kapu ambazo tayari zipo viral na zinazidi kutrend. Tukikuja kuangalia BIDO BIDO Star pamoja na Faima pamoja na Nyagomani na Dogo Zoo. Kitu gani ambacho unaweza ukakisema kwa Shani Bebe Star kama msanii mwenzake? Kitu gani ambacho unaweza ukakimaintain hapo?
Mimi hapo hao wasichana wa siku hizi naweza nikasema hawana akili.
Yeah. Ukisema wasichana wa siku hizi hawana akili unamtukana na wife, elewa.
Mimi sijamtusi wife. Au wasichana ambao unakuta anaenda kuolewa na msanii kwa sababu mtu anavuma, anajipelekesha sijui. Unaona? Hawana akili. Hawana akili kiaje sasa? Unakuta mtu ana brand yake, anajiweka nini na nini, maisha ya kufeki. Ana fake life.
Ana fake life, yeah.
Hii, mimi ni msanii, ninatoa ngoma mbili tatu, ana trendi. Unaona? Akuje demo naye anakuja kujibisha, mimi fulani ndo wangu kabisa. Na mimi nipate brand nitaenda kwake. Yeah. Mwisho wa siku yule jamaa anakuchezea, anakuacha. Kwa hiyo wale mtu ambaye ana malengo ya ndoto ya kuolewa na kukaa na mwanaume ni yule mtu ambaye tunaweza tukasema anafikiria mbali, anaangalia kwanza mwanaume. Kwani huyu mwanaume nikiolewa naye tutaishi vizuri au tutaishije? Sio mambo ya kukurupuka. Unaona? Kwanza mpeleke nyumbani wazazi wakamuone.
Ndio. Unajua hiyo ni
Wanakuta wanakutanana njiani tu. Mimi nakupenda sijui, wanamalizana hapo, so fresh.
Wewe ni msanii na una ndoto za kufika mbali, pamoja kuna washikaji ambao unaweza ukakaa nao kwenye usanii na ukasema hawa ni washikaji pia. Ya kitu gani ambacho unaweza ukamshauria Bido Bido Star pamoja na ELIZA? Maana ELIZA amepanda kwenye mitandao ya kijamii akasema kwamba sina shida na bi mdogo wangu, kwa maana mume ndo akashaamua, na tukija kuangalia dini ya BIDO BIDO Star inaruhusu kuoa zaidi ya watatu, sawa? Ya, ukija kuangalia kwenye mazingira hayo, ELIZA ilitrend sana kapo ya Elizabeth pamoja na nani na BIDO BIDO Star. Kauli gani ya kumshauria ELIZA dada yetu pale, ili mradi asikie kweli kaka yangu huyu kidogo ni faraja kubwa kwangu?
Nitakachoomba hapo ELIZA achane nayo. ELIZA achane nayo kabisa kwa sababu ELIZA kwanza sio mke wake. Unasikia? ELIZA ni kama vile njia ya kutafuta upenyo ile ya trendi. Unaona? Ina maana alimweka ELIZA kama vile njia ya upenyo ili apate nini? Ustar. Kwa haraka sana. Umenielewa? Ili vitu vyake vivi vinaenda wapi? Viral, lakini ELIZA sio mke wake wa BIDO BIDO Star.
Kwa hiyo unaweza kutuambia kwamba yule mtoto sio BIDO BIDO Star?
Yule mtoto sio wake.
Sio BIDO BIDO Star.
Hiyo ni kweli kabisa.
Sasa huyu mtoto atakuwa ni wa nani kwa upande wako?
Wenyewe wanajua.
Kweli?
Yeah.
Kwa hiyo ukija kuongea hivyo mbele ya ELIZA anaweza akanukuu vipi? Atafurahia hilo jambo kwa leo kumwaga buyu kama vile au vipi?
Yaani nyinyi kama mtaongea ongeeni tu, lakini yule mtoto sio wa BIDO BIDO Star. Wanatafuta kwenda vitu vyao kwenda viral tu.
Ndio.
Yeah.
Kwa mazingira yako sasa hivi umesema mazingira ya BIDO BIDO Star alitafuta kiki kwa ELIZA ili mradi upepo uonekane.
Yeah.
Ya, kwa sababu tukija kuangalia hapo nyuma kidogo, ELIZA alikuwa yupo viral sana kumzidi BIDO BIDO Star.
Hiyo ni kweli.
Alikuwa ni mwigizaji wa bongo wa movie na BIDO BIDO Star alikuwa ni mwigizaji wa mwanamuziki. Lakini tukija kuangalia kwenye mazingira yake hapo hapo nyuma inakuja kuonekana kwamba BIDO BIDO Star alianza mahusiano naye na wakakuwa wapo kwenye serious ya mahusiano yao, yani walikuwa wapo kwenye ukweli. Je, unaweza ukatuambia kwamba ule ukweli wao ulikuwa ni wa kutudanganya sisi wafuatiliaji wa ELIZA pamoja na BIDO BIDO Star au ulikuwa ni ufanisi wao ili mradi watengeneze biashara yao wenyewe wawili?
Ina maana pale walikuwa naigiza, walikuwa wanatafuta kitu fulani ambacho kitaenda viral. Unajua kutrend kwa sasa ni plani.
Ni plan, yeah.
Jamaa ule ana akili, siwezi nikamdharau japokuwa anasema eti sio mke wake, sio mke wake, ule mtoto sio kwake. Unajua ule jamaa ana akili. Hapo ule jamaa ana akili kabisa. Ana akili nyingi ya kutafuta jinsi gani anaweza akatoboa. Yule jamaa ana akili. Ana akili kabisa.
Yeah, kwa hiyo una nukuu BIDO BIDO ana akili ndefu.
Yeah, ana akili ndefu.
Yeah, sasa hivi tukikuja kuangalia kwenye muziki wetu wa hapa, ya, inakuja kusemekana kwamba marapa wote wanakuwa hawapo kwenye mzunguko, yani hawapo kwenye level. Marapa wengi sana wamefeli. Ya, hicho kitu unaweza ukakisemaje kwenye jicho la JR TV Online, na kati wewe unatuambia unaandaa collab na rapa fulani, sawa? Ya, na unasema msanii fulani ambaye ashapotea kitambo sana, ametengeneza makubwa huko nyuma, lakini amezima hapa, umeelewa? Na tukija kuangalia hata wewe mwingine ulikuwa umepotea kabisa kwenye mazingira haya ya, na mnakuja kutengeneza kitu fulani ambacho mnatengeneza location yao, location yenu mnaifanyia wapi? Nje huko. Ya, kitu gani ambacho unaweza kukisema kwa washikaji, ni mradi wajue marapa bado wapo na wanazidi kufanya makuu?
So Stone Wiz yupo. Stone Wiz yupo, ila management yake ndo Vilikuwa na matatizo fulani, na siku hizi naona kama vinajirudisha. Ila Stone Wiz ataingia kwenye game hivi soon.
Ndio.
Marapa wapo kabisa, wapo.
Marapa wapo.
Wapo.
Lakini tukija kuangalia hapo hapo tulikuwa tunabebwa na Emoda. Na Emoda naye alivyopotea tukabaki tunabebwa na Wizgenge. Lakini Wizgenge mziki wake washikaji wengi wakanukuu wakasema kwamba never, hapa hatuna lolote hapa, huyu mshikaji anabweka tu, hamna kitu. Pamoja hata wewe kwenye Jicho la JR TV uliwe kumtusi Wizgenge ukasema mshikaji yule anabweka sana, no lolote, no future. Yeah. Sasa hivi yupo kwenye mziki na anazidi kutengeneza mziki wake kama jinsi alivyotoka jela na anapambania mziki wake mpaka sasa hivi. Kitu gani ambacho unaweza ukamwambia Wizgenge ama kitu gani ambacho unaweza ukazidi kukiongelea kwa marapa wa hapa kwetu kambini Nyarugusu?
Wizgenge alikuwa na upepo mzuri sana.
Ndio.
Wizgenge alikuwa na upepo mzuri sana.
Ndio.
Kilichoharibu upepo wake wakati akaenda jela. Kile kipindi akaenda jela ndo jamaa kafeli. Yaani alikuja kutoka jela kujikuta watu wameshamsahau.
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 Yeah. Ya, mpaka sasa hivi tunazidi kufuatilia kwenye mitandao yako ya kijamii, lakini hatuoni hata challenge kidogo, maana washikaji wanatoa nyimbo. Vipi ona hata na ushikaji na msanii fulani mfanyie challenge yake, tunajua hata ada support inazidi kufanyika, maana sisi kama media tunashindwa kuwaelewa wasanii wetu hapa. Ya, unaweza kukuta ngoma mshikaji Diki akatoa ngoma, lakini wewe ukashindwa hata kuifanyia challenge, na kati wewe ni msanii mwenzake. Na kati tukija kuangalia Niger pamoja na nchi zingine za kizungu wanafanya ngoma fulani ya Chris Brown ikitoka, ya unakutana hata mshikaji mwingine anaifanyia challenge ili mradi iende viral. Kitu kwa nini mnakuwa mko hivyo? Kitu gani hatukijui kutoka kwenu? Kila mtu anakuwa yupo juu, kwa nini?
Sasa nayo sio maisha sasa, unaelewa?
Yeah.
Hapa kempo kila mtu anataka kujiweka yeye anamaliza dunia. Kila mtu ndo msanii mkubwa. Unaona? Unakuta Diki pale nikiupload ngoma yangu nikimtumia message utakuta mara ajibu. Namtumia nani, tuseme kwa mfano Nyago. Nikimtumia message ajibu. Yaani wanajikuta makomtawa tuseme.
Hivi ushawahi kumapproach Diki kwenye ngoma yako fulani alafu akawa akakulia buyu au?
JR TV.